Umetua maeneo matatu kuuza sera zake, huku naibu wa rais William Ruto akielekea Kitui alikokashifu serikali kwa kutumia watamushi ama matumishi kwa matumizi wa sera. Samahani, nitachukua tena taarifa hiyo. Ni kuwa muungano wa Kenya Kwanza hii leo umetua maeneo matatu kwa kuuza sera zake, huku naibu wa rais William Ruto akielekea Kitui alikokashifu serikali kwa kutumia watumishi wa umma kuuza sera za Azimio.
Ikiwa ni kwenye kipindi cha lala salama kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika, wanasiasa wa Kenya Kwanza wamepeleka kampeni zao katika kaunti tofauti. Kikundi kimoja kilichoongozwa na Musalia Mudavadi kilifanya kampeni katika kaunti ya Kakamega. Kikundi kingine kilichoongozwa na mwaniaji mwenza wa Ruto Rigathi Gachagua kikifanya kampeni katika eneo la Mlima Kenya, huku naibu rais William Ruto akikita kambi katika kaunti ya Garissa na Kitui. Ruto aliyeandamana na aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko aliyejiunga naye hivi karibuni alitumia fursa hiyo kumwonya Rais Kenyatta dhidi ya kuwatumia watumishi wa umma kupigia debe kinara wa Azimio Raila Odinga.
Wasikubali kutumiwa kuhujumu uchaguzi, kuvuruga uchaguzi ili kupeleka Kenya mahali ambapo Wakenya watasozana.
Wanasiasa hao wa Kenya Kwanza waliwataka machifu pamoja na watumishi wa umma kutotumika kisiasa, huku wakisema kuwa hatua hiyo ya Kenyatta yapania kuvuruga amani.
Huyu rafiki yetu Uhuru ana siku 9 pekee. But if you decide to interfere with the election, hapa kutoka Mwingi, we are telling those public servants, you will carry the cross alone.
Wasikubali kutumiwa kuhujumu uchaguzi, kuvuruga uchaguzi. Hawa watu wanajua tunawashinda asubuhi na mapema, na ndio wanataka kuvuruga hii uchaguzi kutumia wafanyikazi wa serikali. Na waambia wafanyikazi wa serikali, kazi zenu ziko salama, hakuna mtu atawafanya chochote. Msikubali na mkatae kutumiwa kuvuruga uchaguzi wa taifa letu la Kenya.
Wanasiasa hao walimfokea mpinzani wao Raila Odinga wakidai kuwa yeye ndiye chanzo cha mgawanyiko katika serikali ya Jubilee.
Na tafadhali Kalonzo akipitia hapa mwambie apate salamu kutoka Hustler. Na mwambieni ya kwamba hii serikali tunaunda na nyinyi, Kalonzo atakuwa na nafasi kwa hiyo serikali. Na hakuna mtu atakuja kunifanyia interview. Watu wa Mwingi nawaomba kwa unyenyekevu jameni, nimekuja kuomba kura yenu. Munisaidie tufanye hii kazi pamoja. Mwingi, hebu nione kama mtanipatia kura zenu, nipatie kura zenu, mtatie kura zenu.
Wanasiasa hao waliwataka Wakenya kuwaunga mkono katika uchaguzi mkuu ujao. Shadrack Kareria, Look Up TV.